Solomon Oduor has two jobs. He works at a local butchery, but today we find him busy at his second work station, supplying the residents of Ngando with much needed water. Water problems here are a thorn in the flesh for those who chose to call this place home. Ngando has no piping system. In essence, the estate lacks any proper infrastructure. No underground pipes or drainage systems exist.
Mtaa ndio tuseme ni upcoming, as in venye unaona bado hadi mtaa masewer line bana ziuko kaa hapa hivi unacheki bado tunatumia zile rori zile za exhaust ku makemba hiyo, as in mtaa ndio upcoming.
With no piped water, the over 5,000 residents of the estate depend on 6 boreholes spread across the area, which supply water through water vendors like Solomon, who charge 15 Kenya shillings per jerrycan. It's a business he started with a few others through the Githembe Self-Help Group, meant to eradicate poverty and reduce unemployment, especially among the youth in the estate.
Tuko members kama 16 kwa sahi. So kuna ile bado mboka tukawa tumeleta like venye tumekaa hivyo tuna meet like every Thursday. As in every Thursday kila member akikam anakam like with 100 shilling. 100 shilling sasa tunaiweka tu kwa account.
But the effort appears to be a drop in the ocean for an area struggling with difficulty after years of neglect. Roads in Ngando Estate are in such a pathetic state that it's the #1 topic on everybody's lips.
Unapata umeangusha mteja. Saa ile kumenyesha. Unaona? Saa ingine haipitiki. So hatufanyi kazi, tutaenda wapi? Unaona? Tutafanya nini? Hapo itakuwaje?
Wanasema wanatengeneza, wanakuja wanamwaga mawe saa zingine. Sasa hii imekuwa like 4 years hiyo mchezo ikiendelea. Juu sasa kwetu imekuwa ni mchezo, si ati ni kitu ingine.
Watoto kwenda shule lazima wavae gumboot. Wamekula pesa kwa hii barabara, wamemwaga mawe, wanamwaga ka distance kadogo tena wanaacha wanaenda. Unaona? Hivyo sasa. Sasa tungeomba tu wakuje watutengenezee barabara at least tuone kuna kitu yenye wanatufanyia. Juu hata tunashindwa tuliwachagua nini sasa, hakuna chenye wanatufanyia. Hakuna venye wanasemanga, wananyamazanga tu. Hata hatuwasikiangi tangu tuwachague. Hakuna mwenye anakujaga hata kusema kitu.
The roads here may be giving the estate a bad name, but there is someone gaining a good moniker from it. Motorbike operator Frederick Nyaundi has been nicknamed Shetani for his daredevil prowess in maneuvering through the tough terrain.
Mi nyeshe isinyeshe napita. Mama anaanguka pande ile, mimi nashikilia kiondo na gunia the other side mpaka tunafika hapa. Tafadhali, hii barabara imekuwa mbaya sana. Hata wakiwa sokoni Kawangware lazima wanitafute ndio mimi nifanye nini? Nitoboe hapa. Na kutoboa hapa sio 1 plus 1, ni kutumia nguvu.
The only reasonable good road in the estate is Wanye Road. The rest are dilapidated and neglected.
Sasa wa MP wetu hapa na MCA, saa hii ukipiga simu yake haingii most of the time. Na wakati wa kura huwa wanapatikana karibu. Naona kama saa hii inanyesha. Saa hii hapa wanatafuta shetani wachukue, wengine wote wanaogopa. Wanatafuta shetani watoe wapi? Watoe chini wakipanda.
And if you think the road situation is bad, get a load of this. The drainage is even worse.
Hapo wakati tunafanya biashara, unapoangalia haya maji ni machafu sana. Sometimes unakuta hii mvua wakati inanyesha inabidi ifurike hapa ndani kote. Inabidi zile ndoo, mitungi tuanze kutoa ndani ya maji chafu. Na hii ni chakula tunauzia wananchi. Na wakati unapokosa kufungua ile kazi, hatuna biashara nyingine tunategemea. Sisi tunategemea biashara kutoka mahali pale. Unapoangalia tuko na watoto tunasomesha. Huwezi funga kazi kama inabidi wakati unaposikia kuna kanjo inabidi utoroke. Hii ni uchafu. Nafikiri hata nyinyi mnapokuja mahali kama hapa hamwezi penda kukula mahali kama hapa.
Si ni ukweli? Na si kama kina mama tutoe biashara wapi? Hii ndio tegemeo letu. Tunatoka kutoka hapa. Wazee wenyewe wamepotelea kwa pombe. Utaenda kuiba wapi ndio usomeshe watoto wako? Unaona inakuwa ni tatizo. So hapa tunapika vyakula aina tofauti, tunategemea kutoka mahali pale. Haya ni maji machafu. Wakati mvua inaponyesha hapo mahali kuote, unakuta hii barabara yote imefurika, unakosa mahali pa kupita. Unaona hii yote ni shida. Na uliamka saa 11 asubuhi kwenda kupiga kura ili mtengenezewe maendeleo mahali hapa. Haya maendeleo yako wapi? Umekesha kwa baridi, umeshinda kwa baridi, unasema wache nichague mtu fulani aje anisaidie, at least atakapotengeneza hizi mitaro, wakati nitakapoweka biashara yangu na mimi nifurahie kama mama, lakini unakuta bado ni tatizo.
Indeed, eating joints in the area are located just next to the filth and choked up sewage waters, leaving the residents here vulnerable to several diseases. Ngando area has no social amenities, no social hall where the youth can engage in productive activities.
Ni kweli hakuna kabisa. Unaona sasa hizo ndo vitu zinafaa kuwa huku zitusaidie, lakini kwa sasa wakubwa wetu walituambia tukiwapatia kura watatushughulikia hizo vitu zote, lakini unaona sasa walienda wakajificha. Sasa sisi ndo tunaumia huku.
Open spaces in the area is a mirage, a pipe dream that saw most available grounds either grabbed for construction of cheap houses or turned into dump sites like this one. It would almost be hard to believe that so many football legends, including renowned Kenyan soccer star Dennis Oliech, all hailed from this area. Oliech, who made a name for himself as the country's all-time record goal scorer with 34 hits to the back of the football net before his retirement in 2016, trained here where he nurtured his talent at a young age. Football trainer Hosea Waga of the local Dagoretti Santos Football Club remembers Oliech and so many others who made a name for themselves from a place struggling to remain relevant.
Tuna wachezaji kama Dennis Oliech, tunaweza sema huyu ndio nguzo kwa upande wa football, na baada ya Oliech tukakuja tukakuwa na wachezaji wengine kama Dennis Okoth Wise ambaye aliwahi kuchezea Gor Mahia ambaye saizi ni coach wa City Stars. Tuko pia na Elvis Ayani ambaye alikuwa mchezaji wa KCB. Kwa hivi sasa Elvis Ayani ni coach wa KCB. Nikiendelea kutaja wachezaji wengine naweza sema pia Steve Biko. Steve Biko amewahi kuchezea klabu ya Gor Mahia, akachezea pia klabu ya Sony Sugar kule Awendo.
Dennis nurtured his talent here at an early age, where he once briefly lived with his mother, Mary Auma Oliech, known for her famous fish delicacy that made her as equally famous as her son. The market where she sold her fish during the early days has since been cordoned off and traders relocated elsewhere. But the impact her family had still remains in the area.
Na bado kuna vipaji, kuna Dennis Oliech wengi sana, lakini ukosefu wa viwanja. Kama Dagoretti hatuna viwanja, viwanja zote zimenyakuliwa. Saizi hatuna kiwanja, hata ukiangalia hapa itabidi sasa vijana waanze kutrain mahali kama hapa kwenye taka, taka litolewe sasa ndio vijana waweze kutrain. Hatuna viwanja kabisa.
The available open space is meters away and promises to have the field developed into a modern recreational facility has remained just that, promises.
Hiyo kiwanja kinasemekana ni cha hii department ya posta ya zamani, na kulikuwa na area, nilikuta kukiwa na area kama si ya Safaricom na fence kuku ingeliingia. Ile kitu angelifanya saa hizi kwa huyo MCA yako, huyo MP yako, washikane na president, waende kwa mwende president. Hii kiwanja watu wa posta kinunuliwe na serikali. Ngando hatuna hospitali ya public. Ngando hatuna serikali si nini shule yoyote ya public. Shule zile zinasomewa hapa ni zile siko kama ile mnaita Jamhuri na hata sio ya hapa. Shule ile nyingine tena ni inaitwa Geshagi. Haya, hiyo nyingine sasa ni darasa siko katika, naonekana kama zinaweza kuwa siko katika wadi nyingine, sio za hapa. Ngando hatuna soko hapa, saa hii tunaongea na nyinyi hatuna soko. Soko ni kadogo kako pale kona kwa center. Haka katuwezi kutoshelesha kusukuma mahitaji ya watu hapa Ngando hata kidogo.
And Ngando still struggles with pockets of insecurity here and there.
And there are challenges here, but We try very much to surmount the challenges that we have.
Even though area chief Geoffrey Karanja tells me only collective effort can eradicate the vice.
So as a chief,
When I come to the office, I believe me and my assistant chiefs, we must talk about for domestic issues. That is each and every day. So at least you can do your math 4 up to the Friday that we are coming here. Lazima ufanye hizo za nyumba.
Today umekuwa na yoyote?
I had about 3 today.
Today, and it's like midday.
Yeah.
No doubt this place is a representation of two sides of life, one of immense success one can develop here, the other of tremendous struggle witnessed. Whichever spectrum you choose to gauge Ngando area, what remains certain is that the place is growing and developing, even though it may not be doing so at a rate many here would have hoped for.
Zamani ilikuwa wakora wengi sana sana area hii. Saa hii hii ukora inaisha. Unaweza tembea hata saa 5. Zamani ungeweza kutembea juu hata barabara haikukua, magari haikukua, unatembea mpaka huko chini Naivasha Road. Lakini sasa hii tuko na barabara hata kama ni kidogo, tuko na Wanye Road. Sasa inatusaidia.
Most people are, let's say they are very proud of that lineage. Because when you ask somebody, do you know the Kenyatta's mom where she used to live? Automatically they show you. Most of them know that. Even at the time the former mayor Margaret Kenyatta, she was buried here.
You have told us she was a devoted Catholic. You people, as the people who lived with her, what do you remember her most for?
Oh my God, generosity is not a word for her. She was a very hardworking woman, a prayer woman, but generosity was the greatest gift that God had given.
Lakini ikisikia wale walikuwa wakisema miaka ya zamani, walikuwa wanasema kuwa kwamba ilikuwa inaitwa Ngando. Ukiwa mtu mgeni hapa, kulikuwa na wale machachari machachari walikuwa wana kupindua vile wanataka. Sasa waliogofisha kidogo.
For Area Code, I am Timothy Otieno